Lengo la mkutano huu kama ulivyoelekeza ni kuendelea kuongeza uelewa wa viongozi na wataalamu wetu kutoka sekta ya umma, sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali kuhusu mwenendo wa hali ya mazingira na hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kuimarisha uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Tumeona kwenye makala mjongeo hali yetu kimazingira bado si nzuri sana. Kwa hiyo tunaamini tunapokutana hapa tutayasema kwa pamoja ili tuimarishe uhifadhi na usimamizi wa mazingira yetu. Vile vile mkutano huu unalenga kuongeza hamasa na ushiriki wa wadau wote katika kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Wamesema wasanii wetu kuanzia watoto wetu mpaka kwaya yetu na ndugu yetu Mrisho Mpoto wamesema vema sana kuhusu mazingira yetu na kipi tunatamani kule tunakoelekea. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Baada ya haya naomba kusema kwamba tunatamani sana tutakapotoka hapa sasa tuweze kuongeza hamasa na uwajibikaji pamoja na ushiriki wa wadau wote tuliopo hapa na wale wengine walioko nje ambao tunakwenda kuwafikishia yale tutakayoyapata ndani ya siku hizi mbili. Lakini pia tunatamani sana kwenye eneo hili la biashara ya kaboni, halipo kwenye misitu tu, tuketi tusikilize kwa pamoja na tukaishirikishe jamii yetu ili wote tuweze kushiriki katika biashara hii mpya ambayo imeanza ndani ya taifa letu. Na ninawashukuru wadau wetu wa kampuni zile 59 wapo na wengine pia ambao hawajaweza kusajiliwa, tuko nao hapo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili tukitoka hapa tutoke na uelewa wa pamoja, kila mmoja aweze kuibeba biashara hii ambayo ni umotishaji kwenda kulinda mazingira yetu, tukiendelea kuvuna na kuweza kupata fedha kwenye kila kazi ambayo tunaipata kwenye maofisi yetu, kwenye majumba yetu. Mama anapoingia jikoni, anaingia jikoni na huku akitaraji kuipata fedha kutokana na kupunguza uzalishaji wa gesi joto ambao unaharibu mazingira yetu.